So dakta kabisa. Boy, a boy from Dundori. Leo tutakuwa naye live katika Mwaa Entertainment TV. So keep in touch, ukuwe na sisi mpaka mwisho, na I'm sure utaburudika, utafurahika ukiwa na yeye siku ya leo hii. So pengine tuendelee, brother Jose Bwoy. So far umefanya nyimbo ngapi sasa?
So far niko na ngoma tano. Ya kuna Lonely ambayo ni hit song sahi, na kuna Njoo, kuna My Love Is True, A Boy From Dundori nayo. Ya, kwa hizo sasa.
Hiyo ni nzuri sana. Kuna ngoma tano so far. Tuambie ni kipi kilikuelekeza mpaka ukaamua kuimba hivi nini na nini?
Ya, kwanza nilikuwa na role model wangu.
Swali kidogo. Kwa mfano sahihi kama wenye umetuambia kama kuna nyimbo tano, tuseme kama watazamaji wamesikia sahihi Jose Bwoy akona nyimbo tano, mmesikia hivyo. Kata hizo nyimbo tano maybe kuna nyimbo yenye sasa we mwenyewe ulitoa yenye ukajua sasa hii ni nyimbo wewe itakuinua na kukufahamisha sana kwa watu wajue kuna mtu fulani anaitwa Jose Bwoy kutoka Dundori ametokea na hit song nini na nini. Maybe unaweza tuambia hiyo song ni gani, na pengine kama unaweza tu at least watazamaji wasikie sauti yako. Hebu tuangushie, tuambie hiyo song, tuangushie mistari kiasi hivi bro.
Kuna hii inaitwa Lonely. Sawa, nitaimbia hivi. I'm feeling very lonely when I push my own music, then no one want to listen. Very lonely. Yep, inaenda hivyo saa hii iko YouTube. Hivi majuzi tulifikisha 1K na tunashukuru.
Lonely ulitoa Rising Star Records pengine. So nini ilikufanya maybe utoke huko na uje katika studio ingine kwa sasa yenye inajulikana sana, ni studio yenye imetoka inajiita Mwa Entertainment?
Mwanzo acha niseme management, tuseme Embakasi Records inakuja yani na ubaya fulani hivi na maendeleo yani. Na alafu cha msingi producer Moa ndiye alikuwa producer wangu kutoka kitambo. Sasa ikabidi nimfuate. Juu sana najua sauti yangu vyema, ataweza kunifanyia mambo yangu vyema yani. Yep.
So ungependa kuwashauriaje katika wasanii wengine wa mbali hivi wenye hawajajua kuna Embakasi Records yenye inasimamiwa na Mwa Entertainment TV nini na nini na producer Mwa hapo, utaweza kuambia vipi ushauri wasanii wengine at least wajue kuwa kuna studio yenye inafanya vitu poa, na utuambie kama kwa hiyo studio umefanya ngoma gani recently ama uko unanuia kuifanya ngoma gani?
Kwa wasanii ambao wapo hapo nje, nimefanyia Embakasi hiyo ndugu yangu.
Sisi tunajua wasanii na wana, eh? Wasanii na wana ni kama sufuria na jiko, eh? Ama Jose Bwoy unatudanganya hapa, tuambie tu
Professional na business zingine kando kando hivi saa ambao zinanipatia lishe kwa sasa hivyo, na ukulima pia tunaenda nayo.